Allahu akbar, Allahu akbar.
Katika sababu ya 12 ambao ulama Sheikh ametaja at-tanwi' fi suwari wal ayati wal adhkari wal ad'iyati fi salah. At-tanwi', kubadilisha badilisha na kuleta aina tofauti tofauti katika sura unazozisoma. Usisome sura ile ile kila swala. Sura unayosoma ile ile ni suratul Fatiha, lakini badilisha, mara leta sura hii, mara leta sura nyingine. Wal ayati, na aya unazozisoma, wal adhkari, na adhkari unayosema, na tutakuja tueleze adhkari tofauti katika dua al-istiftah kabla hujasoma suratul Fatiha, adhkari tofauti katika rukuu, adhkari tofauti katika sujud, adhkari tofauti baina jilsataini, baina sujda mbili, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, pia kuna aina nyingine. Kadhalika wal ad'iya, katika dua kule wewe kubadilisha badilisha inakusaidia kwamba wewe si kama mashini. Kuna baadhi ya watu wakiingia ndani ya swala waingia kama mashini moja kwa moja, yani ni kama ni kaseti imechezwa. Sasa wewe ili kuvunja hii monotony, ile kuvunja hii nidhamu ya wewe kuingia automatically, badilisha katika swala dhuhur, salatu dhuhur leta dua al-istiftah aina ya kwanza, salatu al-asr leta aina ya pili, salatu al-maghrib leta aina ya tatu. Na hivi ndio alivyokuwa akifanya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wa idha taamalna ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatluhu wa yudhakkiruhu au yadhkuruhu fi salati fa innana najid hadha at-tanawwu. Asema ukiangalia ahadith zilizokusanya za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sifa na namna alivyokuwa kiswali, utaona alikuwa ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na atanawu, alikuwa akileta aina tofauti tofauti katika kila swala. Mathalan asema fa fi adiyati al-istiftah, katika dua al-istiftah, dua al-istiftah yani unayofungua nayo swala, kwa sababu ukisema Allahu akbar waweza kusoma suratul Fatiha moja kwa moja, yaruhusiwa, lakini sunna ni kwamba kuna dua ya kufungua swala inaitwa dua al-istiftah. Sasa asema baadhi ya wakati utamwona Rasul sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mwenye kuleta takbiratul ihram, Allahu akbar, kabla hajasoma Fatiha utaona mara yasema Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataaya kama bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Hii aina ya kwanza. Wakati mwingine Rasul asema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana min al-mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Swala nyingine utaona Rasul akisema kabla suratul Fatiha hajasoma dua al-istiftah, subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Kadhalika katika alipokuwa baada ya kusoma suratul Fatiha, Fatiha ibadiliki, lakini baada ya kusoma suratul Fatiha alikuwa saa zingine akisoma tuwalul mufassal. Tuwalul mufassal mathalan suratul Qaf, suratul Waqi'a. Na pia Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa saa zingine akileta qisarul mufassal. Mufassal, ukisikia suratul mufassal ni kuanzia Qaf, Adh-Dhariyat mpaka suratul Nas, yajulikana kama suratul mufassal. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika swala za faradhi alikuwa akipenda kusoma hizi suratul mufassal kuanzia Qaf mpaka suratul Nas. Saa zingine atasoma suratul mufassal ambazo zilizokuwa kubwa kama Qaf, Adh-Dhariyat, At-Tur, Wan-Najm, idha waqa'at al-waqi'a, suratul Rahman wa hakadha suratul Hadid. Au saa zingine atakuwa ni mwenye kusoma qisarul mufassal mithl idha shamsu kuwirat, idha zulzila, almuawidhatain, suratul Ikhlas. Au saa zingine Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa kama sura siku ya Ijumaa alikuwa akisoma suratu Sajda, Alif Lam Mim Sajda, au alikuwa akisoma saa zingine As-Safat na suratu Yasin. Hasa tunaona kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akibadilisha akibadilisha. Saa zingine salatu dhuhur alikuwa akisoma suratu At-Tariq wa suratu Al-Buruj wa suratu Al-Layl wa suratu Idha Yaghsha. Au salatu al-asr alikuwa akisoma aya takriban 15 Na hizi ni sura ambazo alikuwa akisoma zile zile za salatul adh-dhuhr. Salatul maghrib alikuwa akisoma suratu Muhammad, suratu Tur, suratu Al-Mursalat. Au salatul isha alikuwa akisoma suratu Shams na suratu Idha as-samaa'u inshaqqat au sabbih isma rabbikal a'la ama wal-layli idha yaghsha. Ama ikifika qiyamul layl akiswali peke yake alikuwa yuweza kusoma suratul Baqara yote katika rakaa moja. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, siku moja nimeswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa ni mwenye kuswali nikaja nikafunga swala nyuma yake. Katika hiyo raka ya kwanza alisoma Baqara yote, akasema basi atarukuu. Akasoma surat An-Nisa yote, alipomaliza akasema basi atarukuu. Rasul akarudi nyuma akasoma surat Al-Imran yote. Kwa hivyo ulama wanasema mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiswali peke yako swali namna unavyotaka, lakini unaposwalisha watu fata nidhamu na usiwe ni mwenye kurefusha swala kwa wingi. Tayib, kuna kisa ya sahabi mmoja ambaye alikuwa akimpiga mke wake. Siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam alijiwa na mwanamke akiwa ana huzuni. Anayetusimulia kisa hii si mwingine ni as-sahabi al-jalil, na mwenye kupiga mke wake alikuwa ni Safwan ibn Umayya, na hadithi iko katika Sunan Abi Daud wa sahahahu al-Albani. Asema jaat imra'atun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alimjia mwanamke Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema na sisi tumekaa. Akasema ya Rasulullah, inna zawji, mme wangu huyu amekaa na wewe, huyu Safwan ibn Mu'attal, yadribuni idha sallait, nikiswali yanipiga, nikiswali yanipiga. Qala wayuftiruni idha sumt, na siku nikifunga yanifanya nivunje saumu kwa lazima. Qala wala yusalli salata alfajr hatta tatlu'a ash-shams, hivi amekaa na wewe huyu tabia yake haswali salata alfajr ila baada ya jua kutoka. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Safwan, mke wako huyu? Akamwambia naam, ni kweli. Ambaye yote ni kweli, hajasema uongo. Akamuuliza kwa nini wampiga kila anaposwali wampiga? Asema ya Rasulullah, mimi najua sura hizi mbili na yeye yapenda kuswalia nazo, naambia usiswalie nazo, niachie mimi. Sasa na yeye Allah amemfundisha Qurani nyingi, kwa nini yeye kusoma sura zangu? Ar-Rasul akamwambia usimpige, hiyo si sababu ya kumpiga. Hii sura ya watosha wewe ukisoma, yeye akisoma, ummatu Muhammad akisoma, ya watosha wote. Akaambia kwa nini sasa akifunga sunna wamlazimisha kufungua? Sema ya Rasulullah, wa ana rajulun shab fala asbir, mimi ni kijana na nguvu, yeye wafunga funga na mimi namtaka. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo kuanzia siku hiyo, akasema la tasumu imra'atan illa biidhni zawjiha, mwanamke asifunge saumu za sunna ila kwa ruhusa ya nani? Ya mume wake. Tayib, kwa nini? Kwa sababu kufunga hizi Jumatatu Alhamisi ni sunna, na yeye kumhudumia mume wake anapomhitaji ni wajib. Kwa hivyo wajib na sunna gani yaja mwanzo? Wajib. Naona mmeitikia hiyo. Tayib, akaambia kwa nini wewe salatul fajr ya kupita bila baada ya jua kutoka? Sema ya Rasulullah, mimi nalala mapema, lakini nikilala mimi siwezi kuamka, usingizi wangu mzito. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi ukiamka wewe swali. Kwa nini Ar-Rasul alimwambia hivyo? Kwa sababu amechukua kila sababu ya kuamka mapema. Sasa sema sisi kwetu familia yetu tunajulikana ni watu wa kulala, na hii ni kamba iko katika usra yetu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, maadamu uko na sababu na walala mapema na wasoma adhkar na watawadha na bado waamka kuchelewa, sasa hiyo haiko katika mkono yako, because you've done every reason to wake up early, sio? Lakini sasa mwingine asija akakesha na Netflix akasema tumeambiwa tufanye nini? Tuswali jua ikishatoka. Hii ni ruhusa kwa Safwan ibn Umayya. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibadilisha kila sura, na katika adhkar, katika rukuu alikuwa akisema subhana rabbiyal azim, au Au wakati mwingine alikuwa akisema subhana rabbil azim wa bihamdi, au wakati mwingine akisema subuh qudus rabbul malaikati waruh, au wakati mwingine akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, au wakati mwingine akisema allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu alayka tawakkalt anta rabbi khasha'a sam'i wa basari wa dami wa lahmi wa 'azmi wa 'asabi lillahi rabbil alamin. Ama samia Allahu man hamida, wabadilisha, mara wasema rabbana walakal hamd, mara wasema rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta shay'in ba'da. Au saa zingine wasema rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta shay'in ba'da ahlu ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana't wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Naona hiyo nikileta leo mtasema Sheikh ameingia tarawih. Tayib. Ama katika sujud subhana rabbil a'la, ama subhana rabbil a'la wa bihamdi, ama subhuh quddus rabbul malaikati waruh, ama subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Allah, ama wasema allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqa wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ama ukiwa ni mwenye kukaa baina sijda mbili, rabbi ighfirli rabbi ighfirli, ama wasema sala nyingine mathalan dhuhur ukisema rabbi ighfirli, asr wasema allahumma ighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini waafini warzuqni. Kwa hivyo ni ukiwa ni mwenye kubadilisha badilisha aina adhkari tofauti tofauti, itakuwa ni sababu ya wewe kupata khushu' ndani ya swala. Badilisha adhkari ya rukuu, adhkar dua al-istiftah, badilisha sami Allahu man hamida, dua katika al-i'tidal, badilisha sura, itakuwa sababu ya wewe kupata khushu' ndani ya swala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar.